So now let's go to the Luo music in general now.
Okay.
The second question was, is Luo music growing or hata pia you iko stagnated? Because now Luo music has some iko na subgenres. Ohangla, which is now like the famous one. Now we have Luo rap. Yeah, ingine ni gani?
Bana, nyamaza.
We have Benga and those ones.
Luo rap, Luo music is growing. From no, Luo rap I grow.
Hiyo tunamaliza. That one is done.
Hiyo kuna wasanii wachache ndo wanaikimbiza. Sawa? But we want all these big heads waikimbize pale juu.
Okay.
So hiyo bado ina crawl, it's not growing.
Yeah.
Okay.
But they have the opportunity kuhakikisha kwamba Luo rap imefanya nini, imegrow.
Imegrow.
Grow.
Now we have Nyatiti. Nyatiti is our traditional music.
Authentic.
Authentic.
Ya mababu hiyo.
Sawa? Ukiingia TikTok sahi, utakutana watu wawili wachache wanapiga nyatiti mahali. Wamejikusanya tu traditionally. Because nyatiti kitambo watu walikuwa wanakaa chini na inagongwa hivi and things like, na watu wanaimba.
Wanna go? Yeah.
Ukiangalia TikTok sahi watu wanazifanya. Unaona? Which means the Luo music inafanya nini?
It's growing.
Ina grow. Sawa? Twende kwa gospel. Watu wangapi wameokoka?
Still on Nyatiti. Still on Nyatiti before we go to, I just want to say one word about Nyatiti. Since the death of Ayub Ogada, if you know Ayub Ogada,
Yes.
Yeah.
we have not been able to replace Ayub Ogada.
True.
So I think we need somebody to come to that space and give us another Ayub Ogada in the world of Nyatiti. So back to gospel.
Gospel. Bana, watu wengi wameokoka. Hata mimi nimeokoka.
Record album for
Sawa? Now I've been working on my album for the last 2 years.
Yeah, okay.
Sawa? Kuhakikisha tu kwamba watu wameokoka.
hey.
Sawa? Watu wamepata Mungu. Watu wameende, injili ya Mungu imefanya nini? Imeenda mbele. That's also lifting the Luo gospel ministry.
Gospel music. Oh, fraternity.
Ni sawa? Kwa sababu ukiangalia the Luo gospel ministry, kuna aina ya music ukisikiza unajua hii ni injili ya Wajaluo.
Yes.
Sawa? Haya, duwea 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 la mnyasacha, haya wa duwea duwea la mnyasacha. Ukisikia hiyo ujue ni Kijaluo. Sawa? So the Luo industry, before hata niende kwa Ohangla and things like that, is growing. The other time tuliona Costa Ojwang aliweza kuperform kwa one of the biggest events. The French speaking countries in the world walikuja pamoja, wakakuja hapa Nairobi.
Inaitwa the African Forward Summit. And the president echoed out, alimuita na jina.
Exactly. Costa Ojwang.
Meaning it's growing.
Exactly. Sawa? So utapata wasanii walitoka all the way from all these countries mpaka Tanzania. Kuna wasanii walirepresent Tanzania, Uganda, France, nini. Sawa? But now we were surprised kuona kwamba kuna Luo music in there through Costa Ojwang. Sawa? So you are still asking Luo music is growing.
I'm still asking how it's stagnated.
Now we are going forward to ingia Ohangla music industry.
Yes.
But now that's baba yao. One of the industry in Kenya iko na over 10 billion views.
They give us almost 5 hits a month.
Exactly. Every month kuna hit kwa ground inagonga 2 million within a month.
Can't try East Africa.
Sahi Elisha Toto ako na track less than a month iko 1 point something million. Sawa? Tukiangalia mtu kama Abongo Jakabwana alitupigia moja Luo dancehall iko wapi? Sasa inaelekea hata 10 million, hata imepita 10 million, iko huko karibu 20 something.
Okay.
Sawa? So the Luo industry is growing kwa sababu kila mtu ako kwa sekta yake.
Okay.
Nimekuambia sekta moja ndio inatulet down. Sawa?
Luo rap, uh-huh.
Sawa? But hizi sekta zingine from gospel to nyatiti to orutu to Ramogi dance to Kalapapla, like this all industries ina grow. Sawa? And hii growth si support tu ya Wajaluo peke yake. These guys are getting support worldwide. Sawa? So which means kwamba if we continue doing or smoking what we are smoking, there's going to be a burning bush.
The outcome will be perfecto.
They're going.
Exactly.
Okay. So Lang, do you think or has Luo music become too dependent on Ohangla? Because as a person who's not a Luo, if you ask me to name any Luo artist, the first guy who will come to my mind is Priscinda, and he's into Ohangla, right? So like, you mention Luo music, must you mention Ohangla? So does it mean that Luo music is solely dependent On Ohangla as the flag bearer of the sound?
There's an advantage that Ohangla has, the percussions. The musicality of Ohangla puts it number one ahead of other genres in terms of authenticity. So I'm not saying that the other music genres are not authentic. Or Ohangla is more typical than all the other Luo music genres.
Okay.
So definitely there's a way it invokes excitement among its fans. So it's easier for you to say that, Ohangla is ahead of other genres. Yeah, sure.
So what's missing?
Now, before you continue, kumbuka kwamba we have Luo Benga, we have Luo Rumba.
Yeah. Wanna take?
It's really doing good. Sawa? Na Ohangla iko pale because iko na hyper beat. Beats nataka watu wafanye nini?
The dance.
Wadance sana. Sawa? Ukienda kwa Luo Benga, kuna watu wanazifanya vizuri sana.
Kweli.
Kuna the likes of Maurice Jarabare, we have who?
Osito.
We have Osito Kale, Atomi Sifa.
Atomi Sifa.
Sawa? Wengi ni legends, but kuna wasanii wadogo pia wanazifanya vizuri.
Odhiambo Tusker.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Tukirudi kwa rumba. We have nani? Johnny Jr. He's doing good.
We have Shiko Nyakiso.
We have Shiko Nyakisumo, he's doing good. Unaona? So Ohangla iko pale kwa sababu wasanii wengi wako huko.
Sure.
Sawa? Kitu kama rumba. Rumba si mchezo. Rumba ni kitu band ikikuja hapa, band wako watu wengi. Cause kuna guitarist, guitar bass, lead guitar, sijui middle guitar. I don't know how they call Unaona?
There are so many guitars.
A back guitar.
So
Electric guitar.
sasa hiyo ni guitar tu. Kuna watu kama watano.
True.
Sawa? Then sasa ndio kuja uweke tena watu wa nini, wa backers, ma dancers, ma keyboardist, ma nini, ma drummist, things like that. Sawa?
It's a full stage.
So utapata it's easier for two or one rumba, Luo rumba musician to be there for so long. Ndio mwingine akuje achukue space yake.
Like nobody has been able to replace John Jr.
Exactly.
He's just doing things his own way at the top.
Lonely at the top. But we have some people like Musa.
We
Musa Juma, eh?
We have
have Madanji, who is equally as talented as Nani, as John Jr.
exactly. But Mama Danji, we can say, is doing music part-time, not full-time.
Yeah. Now that is the challenge.
Ni sawa?
Is it because hailipi vizuri so he
No.
No. He has a lot of things on his
has to?
He has a lot of things.
plate. He's a producer.
Exactly.
He does so many things.
Okay.
He's a composer.
Unaona?
Ni mtu anafanya vitu mingi.
So ni mtu anakula heshima zake.
Yes.
Okay.
Ni sawa? Tukiangalia mtu kama Musa Jarabare, yeye pia anafanya the Luo rumba. Sawa? But now ukienda Tao utapata kama anapiga show zake hapo Tao to fine na watu wanaenjoy. Hajafika level ya Johnny Junior but ako somewhere.
Sure.
Sawa? Rudi kwa Benga. Benga was one of the biggest genres in Luo
Genres, by the way.
Yeah.
industry.
Yeah, it was bigger than Ohangla.
Was bigger than Ohangla. Sawa?
To me, it's like the foundation of
Actually, to be honest.
Exactly.
now the Luo music.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
But now ni ile ilikuwa kitambo, then watu wakakuja wakaona expense ya benga. Benga pia ni kama tu rumba.
True.
It needs a lot of things. Si kitu tu unaweza ingia tu studio one day and things like that.
True.
Unaona? So people are looking the easiest way ya kutoka kimuziki.
To make music.
Ni sawa? That's why unaona, yeah, they've landed in Ohangla.
So they have landed on Ohangla.
Ukiangalia mtu kama Freddy Jakadongo ni mtu kuweka kwa benga,
Yes.
Atapiga vizuri.
mama yo we, like mistari kwanza zitakuua because he's so talented. But now tukiangalia the production wise ya benga, it's costly. That's why unaona wasanii wengi wame
You're right.
They're running away from it. So hata ndio nilikuwa niulize that, and I was to ask, do you think Benga is dying, evolving, or being reborn?
exactly. Benga was dead, sawa, and is resurrected sometime last year, and right now it's going down, but up to last month, April, right, I saw some signs kwamba benga inarudi.
It's going down again kidogo. Soon. Oh, it was. Inarudi. Okay.
So Luo benga ikipata support, uliniomba support, if you want people that can support roho safi, ni watu wa benga,
Give us names, Benga. Tupate majina za watu wa Benga unaweza
What about
sawa?
support.
Opio Jarumba wako pale. Those are people walishikilia benga hivi kutoka kitambo.
Okay.
Sahii niliona is coming back. Unaona? So I'm very happy. Mimi hata sahii mtu akiniambia kuna mahali kuna benga inachezwa, nitaenda.
Utaenda ku support.
And the other time tulifanya interview na DJ, yule DJ wa Ramogi TV anaitwa nani? DJ Vic.
DJ Vic.
Kwa DJ Vic ndio aliniambia anasikiaga uchungu sana
Sure.
Yes.
kuona benga inachezwa kwa clubs, hata wewe mwenyewe huwezi enda kudance huko. Why?
Noma sana.
Because of security. Clubs zingine ziko kwa vichochoro, ndio benga ya baba yetu, ya babu zetu inachezwa huko.
Sure. True.
Why? Sisi wenyewe hatutaki kugive benga big support.
Okay.
Unaona? So benga is a good music, bigger than Ohangla.
Yes.
But support.
Sawa? But support ndio imekosa. Sasa wao wakiitisha support, they mean it.
Support, support.
Watapata.
Achana wale watu wengine.
So what's missing? What's missing in this Luo music scene?
What missing is
What is missing?
We have a lot of sounds. Sawa. Sisi si mtu tumekuja na Mugithi peke yake.
I think we just need to be organized. That is the thing.
We have a lot of sounds. Sawa? So watu wa Nyatiti wakijiorganize vizuri, wakuje kivyao, Benga wajiorganize wakuje, Rumba wakuje, and Ongengo whatever, wote wakuje.
Yes.
Ni organize tu vile Langa anasema. Like we just need to organize ourselves because we are from different roots. Sawa?
But mama ni mmoja.
Mama ni mmoja, music.
Yes.
Sawa? But now we have to organize ourselves ndio tuweke ile product yetu pale nje.
Sure.
Now for the young artist, are they really respecting the roots? So we have this upcoming artist that are rising through the ranks of Luo music, and then now we have this evolution of Luo music. Now we have urban sounds like the ones wakina Costa Ojwang wanafanya, wakina who else?
Urban Rumba, Afro Benga.
Wakina Iwaya Tajiri, wakina Okello Max. Like, do you feel when they are doing what they are doing, are they representing the roots well of Luo music, ama they are trying to deviate away from the original roots of Luo music?
Okay.
Because if you throw back to the days of Musa Juma, if you throw back to the days of Nyadundo when they were starting, yes, like you can feel when a beat drops, you simply know, boom, like this is Luo music.
Tony Nyadundo.
You know what I would say, Billy? Change is inevitable. But one thing I'd also insist on is that as long as the elements of originality, we maintain actually the culture, we give that particular genre its prominence. I think it's not bad to set new rules.
Yeah.
For as long as it doesn't, interfere with the originality of that particular genre. So if you look at rumba and you look at, for example, Benga and Afro Benga, there's a lot of modernities in Afro Benga.
Yeah. Yes.
But still, while they do it, there is that aspect of, we the audience getting to love what they are doing because we still feel they represent the culture. However, the problem is that the audience themselves are so used to the authentic Benga that you cannot ask them to listen now to Afro Benga.
The new urban Afro Benga, yeah.
For instance, somebody might decide to listen to just some 1980 vintage Benga song, but you wouldn't find Afro Benga in that particular playlist. And to your surprise, this could be a very young person who should be listening to Afro Benga. So I think it's the rate of absorption, especially on new genres.
But just imagine you are waking up in the morning after a long night.
Yes.
It depends where long night, how it happened.
Kukurikuku.
Then
What happens during long nights?
sawa. Then yesterday night kuna vile ulikwaruzana na mama. Wewe ukarudi nyumbani, yeye akaenda mahali anaenda. Sawa? Then unaamka unasikia song nyingine kwa inasema, Donna, call me back, we negotiate, this my number.
Sweetie, the number.
But just imagine,
Where are you, sweetie?
I miss you baby.
Bana, pull up.
But just imagine, hiyo ni benga ya so many years back.
True.
Yeah.
Sawa? But ni ngoma ukisikiza sahi, you feel like hii ngoma imetengenezwa jana. Ni tu hauwezi sikia Barikiwa Studio.
Sure.
Ndio maana utajua hii ngoma ni ya kitambo. Unaona?
So in short, what you are trying to say, hizo za kitambo, the roots one, they are rich of messages as compared to, yeah.
They set standard. Na hiyo ni kama pass mark shule. Hakuna mtu amepita hiyo pass mark. Afrobenga imekuja, wanapiga tu zao. Inaenda chini.
Sure.
Wanakuja tena. Wana prrrr, alafu wanaanza kulaumu ati yo, ukipiga collab na mtu fulani wanakoroga.
Chukua nyota yako.
Anachukua nyota yako. Ni wao ndio they don't want to unaona sawa, watu wamechange. Na imagine mtu amezaliwa 2000, not 2000, around 2005, 2010, na anasikiza benga za kitambo.
You can imagine.
Just imagine. Mimi nimezaliwa juzi hapa 2000, mimi mtoto wa 2000. Sawa, but nasikiza benga za kitambo.
Lakini unasikiza, yeah.
Sawa? Utasikiza Afrobenga kidogo, then umerudi kwa roots. Why? These people, they also need to convince us kwamba Najua sahi music is all about getting money, streams and things like that.
Yeah. Yes.
And other than streams, nafaa tukue to stick, we have something which is going to stick into people's mind.
Stick to the culture and the authenticity.
Unaona? You know this guy beside me, he was doing some good music some years back.
Yes.
Unaona? Na najua mimi ni biggest fan. Mimi kwanza ukiniweka na yeye kwa nini? Kwa
Unaweza imba lyrics zangu kunishinda?
Naweza imba music zake kumshinda. Unaona? So ni ile a lot of musicians wamekuwa like they want to, so it's all about monetization, but consider shabik.
We are chasing the money.
Sawa, sawa, chase the money, but consider shabik.
Okay.
Hii song itakaa kwa akili ya huyu mtu for how long?
Okay.
I was talking about the Luo rap a few minutes ago.
Na one week.
So, na ikanikumbusha song ya huyu jamaa. Like kaparo ndalo mane register luongo nyinga ta ye from the back of the class pleasant teacher. Ndalo lang tinde jathum wadhe chege na future.
Unasikia from back of class.
Back in the day.
Donda winjore ga nyaka Tanganyika na negative feedback ni less ka Wanyika.
Wewe.
Hata yeye mwenyewe amesahau.
Hata
Amesahau lyrics.
Mimi sijui.
unaona? So
Sorry.
if you go back to ile ya Luo rap pia, if they just want to sing, umesikia hiyo rap? Hiyo rap hata sijui hiyo song nilisikiza lini mwisho.
Hiyo ilikuwa ngoma ya
But it may stick with you.
Ona hata ajui.
huko, I think it was
Hata mwenyewe ajui.
An gi namba ni yago choni.
2014, 15, back in the 10 years down the line.
Yago exactly. Kuna namba na
10, 11 years.
Walai.
kutuangia waya. Acha ni majebiz na kutuangia waya. So, music iko fine, benga iko vizuri, Afrobenga iko sawa, kina Costa wanafanya vizuri sana.
Yeah.
The urban rumba now.
Sawa? Wanafanya vizuri sana. But mbona ngoma itrend haraka na iishe?
Ipotee.
Which means kwamba there is something wrong. Kumbuka kwamba watu wana consume music sana ni watu wazee kama sisi. Sawa? Watoto wataenda tu wasikize kidogo, wachukue ingine. Unajua watoto wanaenda na rieng.
Sure, ni kweli.
Hii kikuja imewabeba.
Kidogo hii nimewabeba. Hii.
Hii kidogo imewabeba. Unaona? But watu kama sisi ukistick to ile iko tu kwa akili for so long. That's why hizi nyimbo zote nimekuwa nikiimbia hapa kwa Kijaluo. Hata sijui lini mwisho nilizisikia.
Kitambo sana.
But kuna kitu kinitrigger nazikumbuka.
Okay.
Sasa hii nikiachana na mama, mama akileta kichwa, nitakumbuka lyrics.
Utakumbuka lyrics.
It's either nimtumie voice note ama nimpigie tu nimwimbie.
Mimi.
Like sijitetei, namwimbia tu mami.
Elekta mami nyathi mageno, parie
Ipari
Those are Luos.
ndalowa, ndalo mane wabaye Kisumo to ji wuoro.
Kisumu. But just imagine.
Odek bendo nyisa, nyathini oromo koda, parie ane.
Isa tuweka subtitles. Tuweka subtitles hapa chini.
Bas.
Just imagine umekosana na mama, then unampigia unamwimbia.
Yeah.
Hujajitetea, we umeimba tu.
So now, like when I was growing up, when ningeona Nyadundo with the amevaa the ninios, hizo
Ya Tony Nyadundo.
His regard
zinaitwa
Magwanda.
signature costume.
hizo costumes. Like I really associated him with Luo because hata dancers wake wako na zile Masai souls nini wamefunga, so like he was really incorporating the culture
Yes.
Sure.
into his music. So if you look at our wasanii tuko nao sahi, who do you feel represents the Luo, the culture itself like very well, the way Nyadundo was doing it?
Nobody.
His videos, hata akienda kuperform, he will carry everything.
I would say Costa for a minute because he's a bit authentic, though he has a few modernities. But for me, I would compare Costa also to Tony Nyadundo because Tony Nyadundo decided to.
No, Costa doesn't represent Luo culture.
Okay, what does he represent?
That's the truth. Ukiangalia taya ya Costa inakaa unaona movie za Vietnam?
Mm.
Ba.
No. Oh, anakaa wale Vietnamese, eh?
Exactly.
Oh, that's not Luo.
It can be more than Luo, maybe, probably.
Hata kofia yake, anavaa kofia ya authentic.
Kofia yake si ya Vietnam. Hizo vitu but ako sawa, but that's not our culture.
Okay. Ama ni Vietnams ndo Luos, sisi ndo hatujui.
Labda that's not our culture.
Ah, okay.
Sawa? Ukiangalia the history of Luos, tulikuwa tunasemekana sisi tulikuwa tunafunika tu huku mbele.
Ni kweli.
Huku nyuma ilikuwa wazi. So mtu
Wait, unaweza piga Luo rap hivyo?
unaweza piga hivyo. Mtu akitembea akigeuka.
Explicit content.
Unaona? But Costa is doing good. Sawa? And his attire pia ina represent a certain culture.
Okay.
But I'm 100% sure that's not Luo.
Not Luo. It's not Luo. So Tony Nyadundo still, is still ahead of us in terms of appeal.
Wacha nikwambie, mimi sahi ukini Naweza kana tu Nyadundo vile tumekaa hapa na nikose kujua ni yeye.
Ni kweli. Asipovaa, ni kweli.
Akitoa magwanda, huwezi jua ni yeye.
That true.
But akidunga tu hivi, unajua ni because that's his style. So
I've been with Tony Nyadundo for some time. He's a personal friend. So the times he can come to my place, visit me, I take him to a particular place the whole day without even two people mentioning him. That is when he doesn't have his regalia.
Watu wamjui.
But I can get to on stage and he even tells me, "Do you know these guys do not know that I'm the Tony Nyadundo?"
True.
You travel with him in his car for up to 10, 20 kilometers. People might not recognize him.
True.
But the moment they see, even the police officers on traffic, when they stop him on the road, they'll be like, "Hey, niaje bro, uko aje?" And then when they see the regalia, then they remember this could be Tony Nyadundo. So it's a bit representative in terms of now giving him that signature look. But the good thing is he's able to hibernate when he doesn't have his...
And I also think it's safe for him. When the industry is so chaotic and someone is after your life,
He can hibernate. Bas. Ah, true.
you can hide. Mimi 100% sure nikikutana tu Nyadundo bila mavazi, siwezi jua ni yeye.
Huwezi jua ni yeye.
Unaona? So ukilangi another person who also amebeba hiyo culture mpaka sahii ni Onyango Alemo.
Oh, sure.
Yeye pia anarudi, nimeona juzi amerecord track ingine kwa Kido ja Uganda. Unaona? I'm looking forward to kusikiza hiyo song, nisikie labda wameiweka. Unajua Onyango Alemo?
I know Onyango Alemo.
Yeah. So ye pia ameibeba, but modernize, like watu walienda kwa modernize kila kitu mpaka mavazi.
But you see the problem with our fashion industry is that we pick the genre that is moving and then we move with it in form of selling our apparel. You get the point? We want to sell costumes and clothes. Okay, we want to sell clothes in the name of costumes. And that is where at some point we miss the point. Because if you ask me, I don't think there is a day I've seen Prince Indah go cultural. The day he will go cultural, I think he will give us a different image of himself.
In short, acha kuongea mingi. In short, Bolo Bespoke, si yeye ndio shona.
Well, we're not targeting Bolo.
No, sikia, sikia, sikia.
Wewe, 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 wewe.
So Bolo ndiye anaua.
Sikia, Bolo Bespoke, si ni Bespoke.
Eh? Eh. Eh, no.
Yeye ndio shonist.
Yes.
Sawa. So Bolo Bespoke, you are the sonist ya wasanii wengi, not only Prince Indah, wasanii wengi wa Jaluo.
Yes. I change.
Sawa?
I can touch of culture.
Bring something, a touch of Luo.
Ah, nice. Kwa costumes.
Sawa?
Hata fedha, weka hata kafedha kwa suit.
Eh bwana, wacha nikwambie, I have 1 million in my bank account.
Ni 1.2, nilikuongeza 200,000.
Bana, huyu jamaa nitumia 200,000 the other day, 1.2. Lakini si lazima utangaze.
20 bob.
Unge whisper tu. Niko na 1.2 in my account. Bolo akitengeneza cloth ina represent Luos. We know he can do it.
Ni kweli.
Sawa? And this one goes to Bolo. Tafadhali. Bolo Bespoke. Tengeneza attire ina represent Wajaluo. Patia Indah. Patia Musa Jakadala. Patia Udongo Swag Mang'ang'a.
Sisi pia tupatie kidogo tulete kwa show.
Sisi pia tupatie kidogo. I will buy it hata kama ni how much.
Ni kweli.
Why? Because utakuwa umeuza our culture.
Ni kweli.
It's high time ameuza culture za Nigeria imetosha.
By the way, true.
Uza culture yetu pia kama Wajaluo.
True.
Sawa? Tusitumie Indah kuuza culture ya Nigerians. Tusitumie Indah kuuza culture ya Wakongo ama walami wa majuu.
Ama walami wa majuu.
So biashara ni yako, sijakataa, but bring something with a touch of Luo. Hata piga hata Kijaluo, like chukua ile design ya Wajaluo vile kwa navaa kitambo. Patia Indah.
Give back to the culture.
Unaona? I'm very sure if he does this, and all shonists najua.
They'll follow suit.
All shonists najua. Tafadhali, if you guys are going to do this, we are going to do what? To put the culture out there. We were with you guys, sijui kama wewe ulikuwa kwa event ya Musa Jakadala place tulikuwa na Costa Ojwang. So we saw the culture ametengeneza na watu wake.
Yeah, ilikuwa That is true.
You can identify up to 50 people walivaa kama Costa Ojwang, whereby if you are not keen, you are going to approach someone kama Costa Ojwang.
In fact, the entire band. Ni kweli.
Because watu wake, mafans wake pia wamekula kama yeye, wanatoshana.
Wamevaa kama yeye.
Unasikia?
Ni kweli.
Then utapata kila mtu anavaa kama Costa Ojwang.
Sawa? So that's what also Costa Ojwang ameweza kufanya vizuri zaidi.
Mm.
So utapata una support msanii na uko na dress code yake.
Nice.
Una support Tony Nyadundo, ukienda show yake unavaa
Signature. Mm-hmm. Kama yeye.
Uko na
Ah, okay.
kama yeye.
orengo pale una, huh?
Exactly.
Wewe pia uko na rengo yako hapo.
So it's not all about music.
Mm-hmm.
It's all about how can you convince your people to do this. It's like a cult kiflani.
Yeah, sure. Ah, okay.
Unaona?
Mm.
Nikiambia mafans wangu kesho tunavaa ile hata yetu iko na blue.
Mm-hmm.
Wote watakuja show na hiyo.
Na wako nayo.
Like imagine umejaza show kama Odongo Swag ama Musa Jakadala, kila mtu amevaa taa yako.
Kila mtu amevaa taa yako.
Mzungu atafikiria hao ni watu wa shule.
Kumbe ni mafans.
Kumbe ni mafans.
True.
Unaona?
Mm.
So it's high time we stop focusing on music alone. Because focus on business wise.
You're right.
Just imagine, I don't know if it's true, but attire ya Costa inauzwa shop ngapi?
Moja.
Moja.
One store.
Sawa? One store in Kenya.
Mm. Mm.
Attire ya Costa inauzwa store moja majuu, Germany. So watu wa Europe wanaenda all the way to Germany kuchukua tie ya Costa.
Wallahi. Mm-hmm.
Kofia, the dress and things like that.
Sure.
Kenya unaenda pale pale tao, akona shop hapo ya kuuza attire yake. Hauwezi pata copy mahali.
Mm-hmm.
Sawa? Ndio utapata kwa tie yake kuna ka signature amepiga hapo mahali, unajua hii ni authentic.
Okay, yeah, Costa Ojwang.
Ah, nice.
Unaona?
Okay.
Tena nilisikia sijui anataka kuweka mpaka barcode.
Ah, OCR neza.
Whereby mtu you can scan ndio jue hii kitu ni authentic before you buy.
Mm-hmm. Ah,
So
Or if it's not.
okay.
that's modernizing and controlling your fans.
Yeah.
Exactly, sure.
Unaona?
Mm.
So if Lang anaweza rudi kama Luo rap.
God.
Luo rap, Luo rap.
Ongeza God.
Anaweza rudi kama Luo rap na aweze kucommand mafans wake musically and other business.
Yeah.
Okay.
Costa is doing business na ameimaster vizuri.
Mm.
Imagine you have is like selling merchandises. That's what he's selling, right?
That is true. You sell merchandise.
But anaziuza one specific place.
Mm. Mm-hmm.
Unless ameenda show sehemu fulani, anabeba few pieces.
Yeah. Okay.
Wanaenda nayo kwamba we have a special shop there.
Mm.
You can buy from there.
Mm. Mm.
So to the culture, culture is, he might not represent the Luo culture, but he has a culture that he's representing.
But he has a culture that he represents.
He has a culture that which is he's building right now.
Okay. Okay.
Unaona?
Mm.
So that's what I can say.
That's what. So there was a debate of the big three when it comes to music.
Mm-hmm.
You know, if you're a rapper, you know the big three, ilikuwa Drake, the Kendrick Lamar na J. Cole, like they were considered as the big three rappers.
Mm.
So in Kenya, we had that discussion, wakasema big three, Bien, Prince Indah, na Samidoh.
Bien, Prince Indah.
Na Samidoh. So in that mix, there was a Luo in it.
Yeah, that's a tricky one. Mm.
So now the question will come, do Luo music still has that influence when it comes to the Kenyan music industry?
Mm-hmm. Mm. Touch. Mm. It does, because we have non-Luo musicians who have to put in some Luo words for their songs to thrive. I've heard Yani sing Luo quite a number of times.
Donjo maber, donjo maber.
Donjo, donjo mabe. I've heard Femi One, who's a Kikuyu, put Luo words into her lyrics.
By the way.
I've heard Nyashinski, who is a Kisii, you know, put in some nasty Luo word.
Yeah.
Nasikia watch watch.
You know that word? There's another one also. There's another nasty word ameweka kwa ngoma zake.
Pielo, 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 something.
It's something. You get. So Luo has a lot of influence because Luo idea is not just a tribe. Luo is more of a lifestyle. And people tend to identify with Luos more. Even look at Nairobi. You see, these ladies from other tribes, Masais, Kikuyus, Kisiis, they love us more. It is not our calling.
True.
It's nature. And secondly, they just love our lifestyle.
In short, Luos are supportive. So that's why everybody want to associate with Luos.
Kinda. With the Luos. Exactly. So even our music has to surpass the music of other communities.
Exactly.
Exactly.
Yeah, interesting. So now let us move to the next segment of this. Now we want to talk about the industry and the money in which. So now, Luo artist, if you are realistic, how can they be rich? Is it only by doing music alone? Is music enough, or they need something else on the side for them to be rich? Because at the end of the day, as much as they are entertaining us, pia, they need to live a good life.
Chief was a distributor will tell you one thing, that distribution alone, royalties alone from music is enough to feed a Luo artist. True or false?
Yeah.
From streams. You know. So if you decide that you want to do good music and put them up there and you wait for streams, they will pay back. But Just like any other investor, an artist can decide and do business. Yes.
I've just shared with you some few things here Costa is doing.
He's selling merchandise.
Selling merchandise.
Yeah.
That's other than music.
True.
Merchandise zinasonga. Sawa? I heard kwamba Prince Indah amefungulia bibi yake club ingine kubwa huko Kitengela. I heard. I don't know if it's true.
Okay.
That's pesa zinaingia.
Ni kweli.
Mang'ang'a, Odongo Swag. Nasikia kuna magari Nissans kadhaa Kisumu zinapiga town service, zingine zinaenda mpaka Usenge, zingine zinaenda mpaka Migori.
Okay.
That's investment.
Sure.
Sawa? Musa Jakadala, I heard ako na plot somewhere in Siaya, sijui Kisumu.
Na kuna tour company.
Na kuna tour company, Kadala Tours. Unaona? So wasanii, especially after Corona, they started thinking outside the box. Because Corona iliwapiga, ile kitambo walikuwa na squander do.
Bana.
Show ikikuja wanalipwa 200,000.
Wanakunywa kunywa yote.
Hiyo pesa imeisha na madem. Unaona? But after Corona, these people walikuja kwa sharp boys and sharp ladies.
Sharp boy. Sharp boys.
And sharp ladies. Unaona? Wakipata pesa kidogo, investment kidogo pale, investment kidogo pale. Unaona? The last time I had this guy ako na shamba ya mbuzi. Unaona?
Nilikuwa na mbuzi 600.
Asipofanya music, anaweza enda kwa shamba yake, auze mbuzi yake ama afungue butchery achinje.
Ni kweli.
Unaona? So hivyo ndio wasanii wamefanya nini?
Napata kitu. Wamediversify.
Wamediversify. So akiacha kufanya music sahi, Bado kuna kitu.
Hakuna kitu.
Hao wasanii tulikuwa tunasema ati wamenyamaza nyamaza. Maybe they are focusing on their businesses. Angalia sahi Guardian Angel. Guardian Angel analima pale kwa desert. Amechimba maji, ameweka nini, ako na ranch.
Akona ranch. Huyu jamaa anaita Ukambani desert. Ngoja, wait, wait, ngoja, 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 ngoja.
Hata yeye Eh?
The statement alone, jamaa analima kwa desert.
Hata yeye mwenyewe.
Hata
Hata yeye mwenyewe anasemaga ni desert. Unaona?
Analima kwa desert. If you know, you know.
You know what I know?
If you know, you know.
If you know, you know.
Yeah.
Analima kwa desert.
So, sikia. The other day alivuna kitunguu.
Okay.
Na kopaka na Waingo Agrovet.
Worth over 2 million. Imagine.
Ah. Huko Ukambani? Okay.
Akirudi hapa next week, anasifu Yesu.
Wallahi.
Tuna enjoy. Tunabarikiwa.
True.
So wasanii wameanza kuthink outside the box. Ukipata kidogo, wekeza mahali.
Weka kwa investment. Sure.
Fanya nao something itakusaidia in future.
You're right.
Now, where's the real money? Is it YouTube? Is it live shows? Is it politics? Is it brand deals? Is it diaspora tours? For the Luo artist, where's the real money?
The real money lies in the numbers. Those numbers can do anything. It is the same numbers that can lure you into politics through deals.
True.
It is the same numbers that can lure you to deals through corporate brands. So I would say it's not whatever brings the money. It is the actual money where it lies. It lies in the numbers. Yes. How you get your traffic, it's upon you. But then it all depends on how you brand yourself, how you package yourself, and the first impression that you give to either your fans or the corporate, group.
Yeah.
So the numbers first.
The numbers first.
So on the aspect of numbers, so TikTok, I've realized everybody is doing a challenge of a Luo song.
Kuwa na numbers.
Whether we ni Mkikuyu, whether we ni Mluya, lazima Rapudo baby, lazima ikue mahali. So how has, so in hindsight, how is TikTok, how has it really, shaped the Luo music?
Unasikiaga the second coming of Jesus.
Can you go to TikTok and start singing Mwili ni ya dudu, mwili ni ya dudu to your loved one? Okay, fine.
Mwili ni ya dudu, mwili ni ya dudu.
Dudu, mwili ni ya dudu. It is a good song.
True.
It is a nice Luhya song. But it is not a romantic song.
Just compare it, Rapudo, baby.
Baby. Huh? Romokoda. Huh? You get the point? So
Then compare it Chwade gi nyundo, kaikete kama, nirwake kama, then chwade gi nyundo.
you the energy, huh? Kama kastichwa nyundo. You get? Luo is known to either soothe or bring in a lot of some good energy. You get the point? We Luos are so good at vibing, especially with the ladies.
Swag.
We sing what they need to listen to, what they need to hear. And sometimes we even exaggerate. Other communities sing realities. You get the point? A Kikuyu can sing a song about vile aliachwa.
Na mwanamke wake, unaget? Okay, it's normal uliachwa, lakini sasa kama uliachwa, see, what do we have to do with that?
Yeah.
We we.
Uliachwa, wewe endelea kuachwa huko. Huh? Unaget? But for a Luo, he will describe to you how he will take you to Germany on a private jet that he doesn't have, with money that is never made in the bank, and that is just a Luo.
Marcelina, niko
Niko
Niko na gari
na gari
na gari huko nje.
pale nje.
nje, naishi kule Dubai, kesho naenda Paris.
You get the point? Kesho. Paris. He doesn't know where Paris is, but he's singing and you can relate.
Yeah?
You get the point?
Yes.
Yes. Out of the lyrics, that is how you'll realize that out of nowhere, Amber Ray got into Rapudo's car.
Hey, hey.
You get the point?
True.
Not because Rapudo has money, but because of the lifestyle that Rapudo lives as a Luo.
Hey.
There's so many people with money. How many Kikuyus have money out there?
So many.
In fact, to be honest, Kikuyus are richer than Luos.
True.
But a Luo with some small money is a dangerous person.
Yes.
Alafu ajue kucheza udongo swag.
Kidogo.
We, we, we.
Huh? Unaget? Naka inda inda kidogo.
So TikTok has changed.
So I was saying something. The second coming of Jesus in music is TikTok. TikTok imefanya music kutoka ni rahisi than kitambo.
Than kitambo. Nice.
Kitambo ngoma zilikuwa zina hit because zilikuwa traditional. Tukaacha hizo traditional, Facebook ikakuja, Instagram ikakuja, wasanii walikuwa na struggle sana kupush music. Nakumbuka huyu jamaa alienda radio fulani pale Tao, akabook appointment na radio presenter. Radio presenter akampatia listening ear, waka have meeting kidogo, akampea CD.
Yes.
Hajaicheza ngoma yake mpaka leo.
Yeah, but hiyo CD bado iko.
Sawa?
Ilikwama kwa ile mashine ya nini.
But I'm very sure if this guy can release a song right now
Yeah.
On TikTok.
na iende viral TikTok, that guy will play it without Lang kumpigia simu kwamba play my music.
Yes. That is true. Play it. Yeah, true.
Sawa? Man, we struggled some years back pushing music ichezwe kwa radio. We struggled so much pushing wasanii wasikizwe kwa radio, watu hawapatia attention.
Yes.
Naona? But they were having good, good songs. But now the problem was there was no place to convince presenters kwamba this song is a good song. Hawakuwa na time ya kuisikiza.
Presenters were playing songs out of their own.
They know.
Yani akiamka na mood mbaya hiyo ngoma atapiga.
Hiyo ngoma atapiga. Ama ukimuona ukose kutingisha nini mobile money yake, hautachezwa.
Hautachezwa. True.
Unaona? But right now wanacheza mpaka wasanii wenyewe wajui ni msanii ni nani.
Out of demand.
Hata si demand, yeye mwenyewe ameenda TikTok akakutana na ngoma ina trend.
Akaanza kucheza.
Akasema hii ni kali, anaenda kuitafuta anacheza.
Yeah.
Unaona? So TikTok imekuwa
Si ni kama Fubu alikuwa anasema, anaitwa Fubu. This artist, this Kenyan young artist anaitwa sijui Fubu, Fubu the something. He was saying he has a lot of followers and akona watch time on YouTube, lakini Wakenya bado hawamjui yeye ni nani. Why? Because of TikTok.
Exactly.
Baby, baby, darling.
What do you need, girl? Man, tell me. Baby girl, baby girl, girl, girl. What do you need, baby girl? Tell me.
Alivuka nao mpaka Uganda.
Imagine, ameenda na mpaka show ya rafiki yangu, Geosteady.
Aha.
Unajua Geosteady ameenda show ya Geosteady Uganda.
Yeah, I know Geosteady by the way. Ah.
Through TikTok.
Okay, so
So TikTok, kumbuka hata yule msanii wako, yule alifanya remix ya Eddie Kenzo, anaitwa nani?
Nani Breezy Anchai.
Breezy Unchild.
By the way, it's because of TikTok.
Heya waera nyalo sandi tundi. Si Azziad ndiye alifanya song ikaenda viral TikTok.
Na akapata nayo milioni 10.
Na akafuata na milioni kadhaa.
No.
Sawa. So TikTok imekuwa musical messiah in a way kwamba imesaidia wasanii
for a lot of artists.
Wengi, wengi.
wengi kupata 1000 views.
Ni kama imeleta equilibrium kati ya wasanii walikuwa wanajiona wao ndio kuweza na wasanii ambao pia wanafaa kuchezwa.
Exactly.
Kung'ang'ana. So I know we will continue having these discussions over and over again, but now tukimalizia this segment, because I feel we need a part 2, a part 3, a part 4 as we continue. So now I talk to rappers a lot, and many of them wanasema mafans wanataka waimbe in English for them to be international, right? Do you think, again, one, is that the reason why Luo rappers, they are not rapping in Luo anymore? They want to look international and be appealing. Then two, do you think, is it one of the factors that is hindering the growth of Luo music internationally? Because now we have a lot of people who don't know the Luo, but they vibe to the music, but also they want to understand what the music is all about. So is language a problem to making Luo music go international?
If the whites or the Western people, including the Blacks in America wanted to listen to English, they would listen to their own songs because they have enough artists.
Yeah.
Why would there be talent export? Because they need to know what is happening on this other side of Africa. So there's no need of you singing in English, yet Drake equally sings in English. Rihanna sings in English. You get the point? But why do you think somebody like Beyonce or somebody like Tiwa Savage gets to work on a collab with Rick Ross, for example? It is because of the talent export, the cross exchange, where we listen to America and America listens to Africa, to us as Africans. You get the point? So whoever tells you that you have to sing in English for you to be understood still does not know that the highest streamed musician is Chinese. And that musician, most parts of the world do not know what he sings.
I don't know him.
True or false?
Shashua Washala.
Yeah. Actually, there's a Chinese musician called Lang.
Yeah. Yeah, Lang.
There's a Chinese musician called Lang.
Yeah.
The same way I call myself. This guy has a lot of streams. The world listens to him. But remember, you can't understand what he sings.
Exactly.
So you can't tell me that I have to sing in English. What are subtitles for?
Yeah.
Exactly.
Hata bila subtitles. Unajua song inaitwa Nyatingli. Owilo we are Nyatingli niyo kamia.
Nyatingli. Nyatingli.
Yeah. Unaona ukiimba.
Ulijuaje? Exactly.
No,
How did you come to know the song? But you know the song,
Alivibe nayo.
Yeah.
right?
Mm-hmm.
Now, you mentioned Banko Tuch when we were starting. How did you come to know the song?
After it was like
Banko Tuch, Banko Tuch, Banko.
Exactly. Uh-huh.
And I can sing a few lines in Bango Tuch.
Exactly.
Yeah.
Huh?
Nimesikia hapo ukitaja Rapudo.
Mm.
Uh-huh.
How did you come to know the song?
Baby, baby, darling.
Hiyo ni Kizungu.
No,
Yeah, sure.
Baby girl, baby girl, baby girl.
Yeah.
yeah, hiyo ni kizungu.
Sawa?
Nigerian English is hitting because they are speaking Pidgin English.
Mm.
So we are listening to Pidgin English, not because they sing in English.
Yeah.
It is because the world is consuming Pidgin English that Nigeria speaks.
Mm.
That is why they're hitting.
Amapiano is here. We don't know
Yeah.
So now,
what they are singing.
Yeah.
rap. I was telling you about Luo rap.
Mm.
I'll still go back there. I started by saying kwamba these people, they forgot to rap in Kijaluo. Wamerap kwa Kizungu. Wale wamerap kwa Kizungu imewapeleka wapi?
That is a question also, sure.
If kurap na Kizungu nitafanya ufike mahali, then wale wamerap kwa Kizungu imewapeleka wapi?
Mm-hmm.
Ukitaka kujua nyimbo zao tunajua wamerap na Kijaluo.
Mm-hmm.
Mm.
Unasikia? So music has no boundaries.
Sure. It's a language on its own.
Mziki haina mwenyewe.
Mm.
Mziki haibagui. Kama wanasema mapenzi haibagui kabila nini na nini, ni uongo. Muziki haibagui kabila, haibagui wewe ni wa nchi gani, utasikiza upende upende.
Uspende. Mm.
Now watu wanasikiza rumba hapa, Lingala, hawaelewi
Yes. Papa Lolo.
By the
anything.
Eh.
way, sure.
Mm-hmm.
Mm.
Papa yu wapi eh? Na wanapenda.
Yeah.
Well, true.
Unaona?
Yeah.
Hawajui what it means.
Sure. Mm.
Yeah, yeah.
Unaona? Until labda uende TikTok utafute nini translated.
True.
Na pia watu wengine pia wana translate vitu haziko.
Okay, nakana kudanganya. Mm. Yeah, uko sure ni hiyo.
Sawa?
Mm.
True.
Until I realize kwamba kuna song ilikuwa anthem yetu tukicheza ball. Unajua mimi nilikuwa nacheza volleyball sana, then I was a goalkeeper until nipate injury.
Uh-huh.
Volleyball.
Kwa hii.
Oh.
Unaona? So nikasema hii inaweza piga nayo volleyball because I was more of a booster
Yes.
Mm.
Okay.
than spiker.
Okay.
So kuna hii song sijui ni Kikongo ama nini.
Yeah.
Mzina
Mm, zina dita.
Zina Liwanga, Heri Papa, Heri Wanga Santo, Mzina, na, Mzina.
mzina edi edi pepe mzina vipata kazo amzina. So that was our anthem.
No.
Every time unaenda kucheza ball, unaona mzina giwa. But not knowing what it meant.
Without even knowing what it meant. Sure.
Sisi tulikuwa tumependa song.
True.
Nimekuwa mkubwa ndio najua kumbe hiki ni Lord's Prayer.
True. Imagine. At the age of 25, 30.
Imagine, ndio najua kitu kumbe ni Lord's Prayer.
Mm.
Whereby nasema like what? Kumbe we were just tulikuwa ndio maana tulikuwa tunashinda.
Mnaomba Mungu na mjui.
Tulikuwa tuna welcome the presence of the Most High.
All right, true. Kwa game.
Tunashinda. Unaona?
Yeah.
So music haina, si lazima uimbe kwa lugha naelewa ndio niweze ku consume music. We mwenyewe kuna watu unasikiza but you don't understand anything.
Mm.
That is true.
Sawa? We mwenyewe kuna watu unasikiza nyimbo zao, you don't understand anything.
Mm.
Mimi kuna sometime last year I was listening, I was having a weird playlist whereby every day I used to listen.
Sure.
Nikichagua leo ni Zambia, nitasikiza nyimbo za Zambia the whole day.
Mm-hmm.
Sure.
Mm-hmm.
Nikiamua leo ni Mozambique the whole day, mpaka nikamaliza country zote.
Sure.
Za Afrika. So sahii ukinichezea hii, najua hii ni ya Cote d'Ivoire. Hata kama sielewi, but I know ni ya Cote d'Ivoire.
Walai.
But from that one niko na wasanii nilibaki nao na wasikiza mpaka sahii, but I don't understand whatever they are saying.
What they're singing.
I love the music. Sawa. Now the same as inaitwaje, baby shawale shawa shawa shawale
Shawa, shawale, shawa,
Ash.
shawa shawa shawale ash.
shawa, shawale, ahu.
Ngoma ilifanya vizuri.
Flavor.
Hakuna mtu alikuwa na jamaa alikuwa anaimba nini.
Walai, true.
Mtu anasema tu sawale.
That is Flavor 2011, I remember.
Yeah?
Unaona, so music si lazima uimbe kwa lugha kila mtu ataelewa.
Nzogu nzogu.
Zogu, zogu,
Bana.
Hai.
aneba. And the song even became bigger than those songs that nani alikuwa naimba na kizungu.
But mnajua Madhuele ilikuwa inaitwa Madhuele ama manini?
Flavor.
Ile ngoma watu walikuwa wanacheza alafu naanguka chini.
Matwele.
Oh, Madwele.
Matwele.
Madwele.
Matwele.
Was it South African?
Sijui.
Ah, ni Nigerian.
In Nigeria?
Unaona,
Yeah.
Oh, there's this French song called this one that my son usually sings.
imagine how the song was big.
Ke ke kure. That is French. Ke ke kovisa kovisa langa. It is French.
Sasa imagine your son is barely 2 years old.
He's already singing French. He doesn't even know Luo.
Yeah, exactly.
He doesn't know English or Kiswahili.
Unaona? So
Ute papa ute.
Ute papa ute. You get?
whoever is saying kwamba is blaming kwamba I have to sing in English or Swahili ndio watu wani consume pale nje, I can say that person is a coward.
Yeah.
Hajui kitu anasema.
Wallahi. Wallahi.
Unaona? So music haina boundary.
True.
Imba kitu wewe mwenyewe unajua hii music ni nzuri. Piga production safi. Tutasikia. Mimi kwanza nasikiza hata saa hii naweza kosa hata kwenda YouTube where you
And leave them.
Yeah.
can see. Naweza kosa kwenda YouTube.
But you have a playlist.
Niko na play ya
Sasa unaona.
Ya Zambi.
Isukuti.
Ah.
Ukipata nasikiza Steve K.
Luya.
Na alafu nasikiza nani mwana wa Musumba.
Ah.
Oh, alafu ukaweka Vaida.
Ah.
Lero ana inyanya.
Vaida mwana
But now tell him, how did Vaida come to be a big song?
By the true.
It's vibey.
TikTok.
Exactly.
It's a vibe song.
TikTok vibe song and things like that.
TikTok. Yeah. True, sure.
Unaona? So whoever is saying kwamba you have to sing to a certain language ndio usikike, that's not a musician.
Wallahi, true.
That's a fan who is trying to make you sing for him. Ukishamwimbia hata kusupport.
There's some reality in that, by the way.
Anasema una copy wazungu.
Yeah. Unaona, exactly, sure.
Unaona, unakopi wazungu.
Yeah.
Mimi I told you, whoever branded himself like a Luo rapper, nisikie ametoa ngoma ya kizungu, nisikize 2 minutes kizungu, say, I'm done with it.
You are done with it.
Hata kama ni kali kiasi gani. Unaona, kuna rafiki yangu huyo namjua, nitawaambia tukishamalizima hii.
Yeah.
Alitoa album kali, akapiga kizungu mingi. Nilikuwa na sample 30, ona kama Spotify inakupega 30 seconds ya kusample.
Yako preview song.
Yes.
Nasikia 30 seconds naenda kwa next, 30 seconds naenda kwa next. I ended up listening to the whole album 30 seconds. Why? You are branding yourself as a Luo rapper, then unanipea kitu kwa kizungu. Si mbaya. Sawa? But are you impressing a Luo or mzungu? Charity begins at home.
You're right.
Convince me kwanza,
Impress a Luo first.
Yeah.
I give you the support. So if you want to go, go. But unajua kwamba mtu fulani bado wako nyuma yangu. Wacha nikwambie sahi, Inda the other time alianza kuimba Kiswahili.
Ah, sure.
Watu wakasema oh. Walimsupport ama hawakumsupport?
Walimsupport.
Ukiangalia ziko na million views.
Walimsupport. Walimsupport.
Sawa? Nile fika mahali nao go.
Ndio sasa uanze kusample. Okay.
Bana, wewe hujafika, hauna hata fan wa village yako. Then naanza kuimba kwa kizungu.
Alright.
Unaona? First of all, win the hearts of even your sister is not your fan.
Your closest fan base, eh?
Exactly.
Okay.
Build your closest fan base, then now change pole pole.
Okay. Ah, okay.
Change si mbaya.
Yeah, true.
But if you want to imba kizungu, imba kizungu basi. Acha kutudanganya hapa. Unataka kuimba Kijaluo?
Imba Kijaluo yote.
Imba Kijaluo basi.
Baby niliumbwa hivyo.
Unasikia hata dopo pia kwa sawa.
Adopo. True.
Niliumbwa hivyo.
Hivyo.
Yeah.
Kama ni umala, ako tu.
Uma.
Unaona?
Baby rudi.
Ako tu sawa. Si watu wana consume.
Ah, true.
Yeah.
Exactly.
Anapiga mashow bana.
Anapiga mashow.
Yeah.
Alafu show ya Dope Kid na ja.
Yeah.
Bana.
Unaona show ya Dope Kid?
Na ameweka 1500 gate pass.
Sikia, kuna show Dope Kid alifanya huko, inaitwa huko Sori. Bana nilijaa mpaka nafikiria kwamba kumbe nilikuwa nafikiria ni ya Burna Boy.
Adopo. Acha.
Kumbe ni ya Dope Kid. Bana, haki ya Mungu, show ilijaa, alafu ilipata kama mwezi iko juu.
Watu wote wa Soro walikuja. Acha.
Watu omena waendi baharini wako tu.
Bas.
Bana walijaza show ya Dope Kid hivi. Na anaenda niliumbwa
Acha.
Kwa hivyo.
hivyo.
So as we are finishing in part one, because hapa kuna a lot to debrief on Luo music.
Okay.
So as we finish, takutupatia tu parting shot zako, utupatie parting shot zako as we end this.
Okay. Okay. Wow.
Oh, parting shot.
Yeah.
No, parting shot, the offer still on for Luo rappers. I don't change my mind. So if you guys mmewatch mpaka hapa, you know kwamba I've given Luo rappers some offers. Either you have a producer, kuja, niko na studio with good equipment, kuja fanya mambo yako, you will not pay me anything. Kama studio ndio challenge.
Sure.
Okay? Now, kama uko na pesa kidogo, niko na producer wangu, can stand in, you pay him, akufanyie kazi fiti, utapenda. Okay? Now, lastly, mziki haina mwenyewe.
Muziki mnapanga nani? The guy from Tanzania.
Mziki haina mwenyewe. Alipenda kijana, hiyo ni mtu alikopi.
Muziki maombolezo.
Now, nani anaitwa huyu jamaa wa nini wa Zimbabwe alikufa, anaitwa Oliver Mtukudzi.
Oliver Mtukudzi.
Alisema mziki haina mwenyewe. Okay? So we try as much to leave legacy behind us.
Okay.
The good legacy, the music already. That's why we can still sing to the gone people.
Okay.
Watu ambao walifariki some years back. You can still consume their music as if it's released yesterday.
Sure.
Why? Because walituachia good music. Unaona? So if ukinisikia, ukinipata nasikia ngamiero loya gango, nasikia naimba Benny Jachiga. Nasema but our brother fell down and no, he's gone some years back.
Sure.
So as musicians or someone who's supporting musicians, support them.
Yeah, true.
And musicians nyinyi pia msiseme hakuna support, ni wewe ndiye hauna kitu ya kusupport. That's the truth. Hauna kitu ya kusupport, then unasema like no one is supporting me. So first of all, bring the product, then definitely itajiuza. Ni kama kununua kuuza nyanya sokoni.
Yes.
Wamama kama 50 wanauza nyanya soko moja.
Lakini kuna moja anasafisha zake vizuri, alafu wanapanga vizuri.
Sawa, but I will go through then I decide where to buy.
Okay.
Sawa, why? Because labda zile mbaya mbaya ameweka chini, but zile zinang'aa kama dhahabu umeweka juu.
Ameweka juu. Okay.
Sawa? So wasanii, we try as much as we can to brand. Mimi pia ni msanii. Nikiongea hivi, I know niko na album.
Na kuna album. Kuna album. Na tutaiongelea.
Sawa. So when my album is ready, you guys, you are free to talk about my album.
To talk about it.
Ni sawa? So but as for now, you guys, nyinyi ndio I'm looking up to you guys.
Yeah.
Nyinyi set the standard. Ndio mimi time natoa album yangu nisiwafikie ama niwazidi, because I'm learning from.
Yeah, sure. Yeah, true.
That's why album yangu imekaa studio 2 years.
Yes.
Nikisikia kitu kidogo naenda natoa pale naweka.
No, change.
Unaweka.
Lang Katalang, your parting shots.
Okay, I'm glad to be here. I think I'm glad to be here on Zone69. It's a privilege. And I think you're doing a good job, especially when it comes to giving us what artists do on a daily basis. We don't take it for granted. But as an artist, I don't think I have much to say. I've learned that there are things that I need to do personally as an artist and what the genre needs to do collectively so that we take this genre to the next level. However, my advice also to fellow artists is that we do not adulterate Luo rap. We remain as authentic as possible so that we sell the genre out there. Otherwise, the most important thing is we cannot all hit at the same time. Currently, we have Luo rappers who are representing us so well. We have Kenneth B, we have Medina, we have Queen Rose, and a couple of other artists. If perhaps Japesa, Katalang, Voxy, Nico, Sam, and the rest are not doing as well, what we can do is support those who are already shining until it's our time again to come back, because you can't shine all the time. Otherwise, the genre is there to stay. And I want to challenge you, Shifui, that I think it will reach a time when Luo rap will be bigger than Ohangla.
Amen.
At some point.
Amen.
Because one thing I know about myself is that I'm not so good at listening, but I'm good at taking advice. I might be so poor to listen to you, but at least I noted a few points that I'm going to use as my ladder to the next level. So that is my parting shot. I won't say much, but expect an EP to be dropping soon from our lab, that is Anyiko Studios. And more information concerning Anyiko Studios, you can catch us on shifu anyikostudios.co.ke.
Yeah, that's the website, anyikostudios.co.ke. You can check our website, you can check our catalog.
Okay.
Of course, uweze kusikia what we've done the past few weeks.
We've been in existence.
Yeah.
Bango tuch. No, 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 bango tuch.
Bas.
Yeah, bango tuch.
So that's it. That's it.
That's how we sign out. So, ladies,
It's a wrap.
Gidigidi maji maji chikiti maze.
maji maji.
Kanindo teri.
Agoyo ni wero kamano jomosega bedo kapidha. Jomosega bedo kalamo ni chieng' na nyiewe ga ndiga. Jomosega leko ni yane showroom ada poko ga dinga. Jomosega dwaro na nyiewo nyalocha mapure gi tinga. Ageno ni Jehova pok ojwang'a mondo alal gi piny.
Lal gi piny.
Uparona ka gora noma gi ngima kalal matin.
Alal matin.
Umedo jiwa ka jachien olima dwana dak kasin.
Adak kasin.
Midhusi machalo korona gi tuoche midiro gi jin. Ha, yeah.
Midiro gi jin.
They call me Diego. Oh.
But now that's Luo rap.
Lakini si
That's Luo rap. Umesikia? Ni Kijaluo piwa.
Yeah, sure.
Interesting.
That's why nimewambia they don't adulterate Luo rap.
Hakuna kizungu.
Wasimix na uzungu mingi. Tukue as authentic as possible.
Exactly.
Yeah, sure.
So you can also listen to this conversation across all audio streaming platforms, Spotify, Amazon, wherever you get your wasemangaje podcast. Also, you can get us there. We are available also on YouTube, www.zone69magazine.co.ke. That's our website. And the offer still stands. If you are a Luo rapper, make sure that umetafutana na Mzuka Kibao and Anyiko TV, and there's some goodies. See you on the next one. In part 1, we'll make a part 2, a part 3, a part 4 as we continue the discussions. Bye-bye.
To the ladies.
Sorry.